Asante sana. Mimi nitazungumzia sehemu aina mbili. Ya kwanza nitazungumzia swala la barabara. Swala la barabara, ndio maana umeona watu tunaguna kidogo, limetuwekea kigugumizi. Swala la barabara tuliahidiwa mwaka jana mwezi wa 7 barabara inakamilika Iziwa, lakini hatukuona matokeo. Mwaka uliofuata 2023 wakasema mwezi wa pili, mpaka leo hii hatuna majibu, pamoja na kwamba taarifa imetolewa, lakini wananchi tunakuwa na mashaka.
Mwaka jana mwezi wa 11 TANESCO walikuja walichimba mashimo, walileta na nguzo, na mashimo yale yalifukiliwa na mvua ilipoanza kunyesha. Sasa hivi tunaambiwa umeme uko tayari. Ni kweli nguzo zipo. Sasa tunaomba mtaa ule, zile nguzo ambazo zimelazwa pale chini, nataka zioze. Kama hazitakiwi kuoza na mashimo yalichimbwa, basi tujue ni lini TANESCO inaanza kufanya kazi pale.
Sijaridhika sehemu inayohusu umeme. Majibu ya mtaalamu hajaturidhisha namna ya majibu yake. Angetuambia ni lini kwamba utakuwepo, kwa sababu tumeziona mtaa wa Ilungu kuna nguzo na mashimo walichimba. Sasa mbona hasemi? Hilo ndio swala langu.
Barabara inaanza kujengwa mwezi wa 8. Leo ni lini? Hebu asimame mmoja aseme kwa sauti. Leo tarehe 1 mwezi wa, bado ni miezi mingapi tuanze kuona barabara inajengwa? Mimi nadhani ningempiga makofi Mheshimiwa Rais. Ningempiga makofi diwani wenu. Ningeendelea kumwombea Mungu Mheshimiwa mbunge wenu. Iziwa oye! Kwa hiyo ndani ya miezi 2 tutaanza kuona barabara yetu ya kuja huku juu Iziwa kwenye hewa safi inaanza kujengwa kwa kilomita 2. Kwa hiyo kwenye eneo la barabara naamini tuko tunaendelea vizuri. Ehe, umeme. Nimeambiwa hapa kuna mitaa mitano, lakini mpaka sasa wamekamilisha umeme mtaa mmoja. Ndivyo wananchi? Sasa tumtake mzee kuja hapa tuambie hii mitaa mingine watarajie lini na nini. Karibu.
Shukrani mkuu wa wilaya kunipa nafasi nyingine kuweza kumwelezea mzee wangu ambaye hakujitambulisha jina, na kuna mzee mwingine hapa ambaye pia alikuwa anauliza hilo swala la Ilungu. Kwanza kabisa nipende kuwapa elimu ndogo kwamba kuna maeneo kama Ilungu ambayo mkandarasi anaendelea kufanyia kazi, ikiwemo kusambaza nguzo na kuvuta waya, na mkandarasi huyo ana maeneo mengi pia anaendelea kuyafanyia kazi, na kwa makubaliano yake alikuwa anaonekana mpaka mwaka wa fedha utakapoanza mwezi wa 7 atakuwa tayari amewasilisha kuweza kusogeza nguzo pamoja na kusambaza nyaya, hivyo wananchi waendelee na hatua zingine za maombi. Basi niwaombe mvumilie mpaka atakapokuwa ameweza kukamilisha usambazaji wa miundombinu katika hayo maeneo, ndipo mwanze rasmi taratibu za kuchukua umeme. Na pia ofisi sisi tutachukua hatua ya ziada ambayo ni tukitoka hapa lazima pia tena tufanye ufuatiliaji wa zaidi kujua, je, mpaka huo mwaka wa fedha atakuwa tayari ameenda na ratiba, na tutamwasilishia diwani pia kwa ajili ya kuleta majibu ambayo yaliyo sahihi kabisa baada ya hichi kikao.
Kwa hiyo mmeuliza maswali matatu na naamini tumeyatolea ufafanuzi kwa kadiri. Iziwa oye!